وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tunauanza mlango wa tatu, albabu athalith, mlango wa tatu. Taban ni mlango wa tatu kwenye kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu tahara, na tumeeleza kwamba kitabu tahara chini yake kuna milango 10. Masala ya tahara chini yake kuna vipengele 10 au milango 10. Mlango wa kwanza ilikuwa ni kuhusiana na hukumu za tahara na maji kwa ujumla. Mlango wa pili tulizungumza kuhusiana na vyombo vinavyoweza kutumika kwenye tahara na vile ambavyo ni haramu kutumika. Kwa hiyo leo tunakwenda kwenye mlango wa tatu, fi qada'i alhajati wa adabiha. Mlango huu unazungumzia masala ya kukidhi haja, kujisaidia pamoja na adabu zake. Kukidhi haja ni jambo la kimaumbile, lakini pia ni ukamilifu wa afya kwa mwanamke, kwa mwanamme, kwa Muislamu na kwa asiyekuwa Muislamu, kwa mkubwa na kwa mdogo. Lakini Uislamu umetupa utaratibu, nini cha kuzingatia wakati tunakwenda kukidhi haja zetu, namna gani tukidhi haja, lakini kadhalika namna gani tujisaidie. Baada ya kumaliza pia tunajitahirisha vipi na kujisafisha vipi. Na hii inaonyesha ukamilifu wa Uislamu. Mayahudi waliwahi kumwambia Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu kwamba mtume wenu huyu anakufundisheni kila kitu, eti mpaka kujisaidia pia akawafundisha. Yani walikuwa wanamwambia ni mbabi istihza, katika mlango wa kejeli na istihza, kwamba yeye ninyi mnafundishwa hata vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anavijua. Lakini huu ni ushahidi kutoka kwa Mayahudi kwamba Uislamu ni dini ambayo inafundisha hata vile vinavyoonekana vya kawaida, lakini vimefundishwa katika namna ambayo lau visingefundishwa tusingeweza kuvitekeleza katika ubora huo unaohitajika. Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu akasema, naam, Mtume katufundisha tunapokwenda kujisaidia tusikielekee qibla wala tusikipe mgongo qibla. Na hayo masala taban yatakuja katika adabu za kukidhi haja. Fi qada'i alhajati wa adabiha, mlango wa tatu unazungumzia kukidhi haja na adabu zake. Wa fihi iddatu masail, na kwenye mlango huu, chini ya mlango huu kuna masala kadhaa. Almas'ala alula, mas'ala ya kwanza, alistinja'u walistijmaru wa qiyamu ahadihima maqama al-akhar. Alistinja'u, kujitahirisha kwa maji, walistijmaru, na kujitahirisha kwa kitu mbadala kisichokuwa maji, wa qiyamu ahadihima maqama al-akhar, na kwamba kikitumika kimoja kinasimama nafasi ya kingine. Anaanza kueleza maana ya alistinja, maana huu ni msamiati wa kisheria. Waswahili wanasema kustanji, lakini asili yake ni neno la Kiarabu nalo ni alistinja, ndio huko kustanji Alistinjau, kustanji. Nini maana ya kustanji? Qala huwa izalatu alkhariji min as-sabilaini bilma'i, ni kukisafisha kile kilichotoka kupitia moja katika njia mbili, kukisafisha kwa maji. Na njia mbili zinazokusudiwa ni njia ya haja kubwa Na njia ya haja ndogo. Kwa hiyo inapotoka haja ndogo, kujisafisha kwa maji kunaitwa kustanji. Unapojisaidia haja kubwa, unapojisafisha kwa maji kunaitwa kustanji. Walistijmaru, na istijmar, sijui Kiswahili chake kikoje, lakini inawezekana Waswahili pia wanatumia neno kustanje. Kama lipo basi mtatuelezea. Walistijmar, na istijmar, mashuhu bitahirin mubahin, ni kuisafisha hiyo sehemu iliyotoka haja kwa kitu ambacho ni kisafi kinachofaa kutumika kwa matumizi hayo, munaqin, ambacho kinaweza kusafisha, kalhajari, mfano wa jiwe, kama jiwe, wa nahwihi, na mfano wake. Kwa istijmar maana yake ni kutumia kitu mbadala wa maji katika kujitahirisha. Yani mfano kwenye kutawadha, cha kutawadhia ni maji, lakini yanapokosekana maji mbadala wake ni nini? Kutayammam, tunatumia mchanga. Kadhalika kwenye kujitahirisha baada ya kukidhi haja, iwe kubwa au ndogo, cha kujitahirishia ni maji, lakini pia kuna kingine ambacho kinaweza kutumika nacho, ni chochote kinachoweza kutumika madamu ni tahara na kinafaa, kinaweza kusafisha kama jiwe au mfano wake. Qala wayujzi'u ahaduhuma 'anil akhari, na kikitumika kimoja kinatosheleza kingine. Si lazima ukusanye vyote, kwamba utumie tishu utumie na maji, si lazima. Ukitumia laisa fihi bas, lakini ukitumia kimoja yughni 'anil akhar, kinatosheleza kwenye kutumia kingine. Qala lithubuti dhalika 'ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuthibiti hilo kwa mtume alayhi salatu wassalam. An Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadkhulu al-khalaa faahmilu ana wa ghulamun nahwi idawatan min ma wa anazatan fayastanji bil ma. Rawahu Muslimun. Anasema Anas ibn Malik, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam anaingia uwani kujisaidia, mimi na kijana mwingine tunabeba kopo la maji na mkuki, labda anakita, mara nyingine anapojisaidia sehemu ya wazi tunampelekea hivyo vitu. Fayastanji bilma, anastanji kwa kutumia maji. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba maji yanatumika kwenye kustanji. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala idha dhahaba ahadukum ila al-gha'it falyastatib bi thalathati ahjarin fa innaha tujzi'u anhu. Bi Aisha anasema radhiyallahu ta'ala anha kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam kuwa mtume amesema, anapokwenda mmoja wenu kujisaidia, idha dhahaba ahadukum ila algha'it, anapokwenda mmoja wenu uwani akajisaidia, falyastatib, ajisafishe, falyatanadhaf, ajisafishe, bithalathati ahjarin, kwa mawe matatu, fa innaha tujzi'u anhu, akijisafisha kwa mawe matatu inamtosheleza kuwa amesafishika. Qala waljam'u bainahuma afdal, na kuyafanya haya mawili ni pamoja, yani kuyafanya haya mawili pamoja ni bora zaidi, kufanya alistijmar na kufanya alistinja, lakini ukifanya kimoja kinatosheleza kwa kingine, ukiweza kukusanya aljam'u aula. Qala walistijmaru, na hiyo istijmar yahsulu bilhijara, inaweza kufanyika kwa kutumia mawe. Mara nyingi mawe sahali ni kutumia katika haja ndogo, lakini hata kwenye haja kubwa inapobidi. Au ma yaqumu maqamaha, au kile ambacho kinasimama nafasi ya mawe. Min kulli tahirin, hapa tunamaanisha kila kilicho kisafi, munaqin, kinachoweza kusafisha, mubahin, kinachofaa kwa matumizi hayo.
Vitu vitatu muhimu sana kwenye istijmar. Unachokitumia kiwe ni kisafi chenyewe, munaqin kinaweza kusafisha, mubahin kinafaa kutumika kwenye kusafisha. Qala kama nadili alwaraqi walkhashabi wa nahwi dhalika, kama tishu, taulo za karatasi, tishu, mbao na mfano wake. Kama inafaa kutumia jiwe, kipande cha mbao pia unaweza kutumia. Huu ni mfano wa baadhi ya vitu, sio kwamba ni hivi tu. Inawezekana pia ukatumia majani. Na sehemu za vijijini kuna baadhi ya miti watu wanajua kwamba mtu anapotaka kujisaidia basi jani la mti fulani ndio hutumika sana badala ya maji pale ambapo maji yanakuwa ni ngumu kidogo kupatikana. Na kila watu wana urfu wao, wana mazoea yao kwamba maeneo haya mara nyingi tunatumia jani la mti fulani kwenye istijmar, iwe ni majani ya mbokwe au mti mwingine wowote. Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yastajmiru bilhijara, kwa sababu bwana mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya istijmar kwa mawe, fayulhaqu biha ma yumathiluha fil inqa, kwa hiyo inaingia kwenye hukumu ya jiwe kile kinachofanana na jiwe katika kusafisha. Qala wala yujzi'u fil istijmari aqalla min thalathati masahatin, wala haitoshi katika istijmar kujipangusa chini ya mara tatu. Haifai kujipangusa chini ya mara tatu. Ndio maana tumeona kuna mawe matatu. Kwa hiyo unapotumia jiwe moja, hata ukijipangusa mara mbili, hiyo ni mara moja, jiwe jingine na jiwe jingine. Na mara nyingi ukishatumia kama jiwe, ukijipangusa sehemu moja, inawezekana ukilirudia tena utaendelea kujichafua baada ya kujisafisha. Wala yujziu fi listijmari aqalla min thalathati masahatin au min thalathi masahatin, haitoshelezi katika istijmar kujipangusa chini ya mara tatu. Lihadithi Salman radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Salman al-Farisi radhi za Allah zimfikie, anasema nahana, yani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza, anakusudia mtume, annastanjia bil yamini, kustanji kwa kutumia mikono ya kulia au kwa kutumia mkono wa kulia. Ile sehemu ambayo unaisafisha haisafishwi kwa mkono wa kulia. Mkono wa kulia labda utabeba maji, mkono wa kushoto ndio utakao safisha. Na Waswahili wanasema mkono wa kushoto mkono wa chooni, wanamaanisha hivi kwamba shoto ndio mkono unaotumika kujisafishia ile sehemu iliyotoka haja. Nahana yani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nastanjia bil yamini, bwana mtume ametukataza kustanji kwa kutumia mkono wa kulia. Wa an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, lakini pia ametukataza kustanji kwa mawe chini ya matatu. Wa an nastanjia biraji'in au 'azmin, pia ametukataza tusistanji kwa kutumia kinyesi au mfupa. Kinyesi kilichokauka mfano cha ng'ombe au cha mbuzi tusitumie. Kadhalika mfupa tusitumie katika kustanji. Baadhi ya hivi ni vyakula vya majini, Kwa hiyo inawezekana unatumia mfupa kustanji, kumbe ilikuwa ni chakula cha watu wanaendelea kula, ukashangaa umedhurika bila kujua sababu ni nini. Almas'ala thaniya, kipengele cha pili. Kwa hiyo tumeona ilistinja ni nini, alistijmar ni nini, na kwamba unaweza kutumia kimoja kikasimama nafasi ya kingine, lakini kama utaweza kuyafanya yote mawili, alistinja wal istijmar, basi kufanya hivyo ni vyema. Masala ya pili, istiqbalu alqibla wastidbaruha hala qada'i alhaja, hukmu ya kukielekea qibla na kukipa mgongo qibla wakati wa kujisaidia. Nini hukmu katika hili? Qala la yajuzu istiqbalu alqiblati, haifai kukielekea kibula, wala istidbaruha, wala kukipa mgongo kibula. Huko tunakoelekea wakati wa kuswali, Taban almuradu bilqibla yani jihati alqibla, jihatu alkaaba, upande ambao alkaaba Ipo. Haifai kukielekea qibla wala kukipa mgongo qibla. Hala qada'i alhajati, wakati wa kujisaidia, hasa fi saharai, sehemu ya wazi, sehemu ambayo hakuna jengo la choo, sehemu ya wazi, uwanjani, maporini, machakani huko. Bila hailin, panapokuwa hakuna kizuizi. Mwakwenda tu sehemu ya wazi unajisaidia, hakuna kizuizi, usielekee qibla wala usikipe mgongo qibla. Lihadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ataytum al-gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha. Bwana Mtume anasema mnapokwenda uwani, mnapokwenda kujisaidia, msikielekee kibula wala msikipe mgongo kibula. Walakin, lakini sharriqu, ittajihu jihata al-mashriq, elekeeni upande wa mashariki, au gharibu, au elekeeni upande wa magharibi. Taban mashariki na magharibi kwa wale ambao mashariki yao si kukielekea kibla wala kukipa mgongo kibla, kama tulivyo sisi. Sisi ukikielekea kibla unaelekea kusini, kaskazini ya. Ukikipa mgongo ndio unaelekea kusini. Kwa hiyo sisi tunapojisaidia katika ramani ya nchi yetu tuseme, ili tuepuke kukielekea kibla au kukipa mgongo kibla, tunaendana na hii hadithi kabisa. Kama watu wa Madina tunatakiwa tuelekee mashariki au tuelekee magharibi, yani kibula ima kitakuwa kuliani mwetu au kushotoni mwetu. Kwa hiyo hii mashariki na magharibi ni kwa wale ambao hiyo mashariki na magharibi wanapoielekea wanakuwa hawajakielekea kibla wala hawajakipa mgongo kibla. Kwa wale ambao kibla kiko mashariki au magharibi, wao wanatakiwa waelekee wapi? Kusini au kaskazini. Kwa hiyo tulielewe vizuri ile mashariki na magharibi. Bwana Mtume alikuwa anazungumza na wale ambao mashariki na magharibi kwao si kibula wala si nyuma ya kibula. Qala Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anasema, faqadimna Sham, ilitokea kipindi fulani tukaenda katika mji wa Sham, Syria. Fawajadna marahidha qad buniyat nahwa al-Ka'ba, tukakuta vyoo vimejengwa kwa mwelekeo wa qibla. Fananharifu anha wa nastaghfirullah. Kwa hiyo tunapojisaidia tunapinda kidogo, tunaacha ule upande wa qibla, alafu tunamuomba Allah maghfira na msamaha. Inawezekana sinki ndio imeelekea huku, ndio choo kishajengwa hivyo. Kwa hiyo anachofanya wao labda kidogo kama vile anaukataa upande huu wa qibla, ili asiingie kwenye katazo la kuelekea qibla au kukipa mgongo qibla. Wa nastaghfirullah, kisha tunamuomba Allah maghfira. Haya mazungumzo ni pale ambapo unakwenda kujisaidia sehemu ya wazi mathalan. Qala amma in kana fi bunyan, ama inapokuwa ni kwenye jengo, qad buniyat nahwa al-Ka'ba. Nimerudi nyuma. Amma in kana fi bunyanin, ama inapokuwa uwani ni kwenye jengo, au kana bainahu wa baina alqiblati shay'un yasturuhu, au baina yule anayekidhi haja na kibla kuna kitu kinamzuia, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika ukielekea qibla. Twende pole pole. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu ra'a Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yabulu fi baytihi mustaqbil ash-Sham mustadbir al-Ka'ba. Annahu ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Neno rasul kwangu lina dhamma, kwenu lina nini? Ha? Dhamma. Vitabu vyote wenye vitabu, kuna mwingine mwenye kitabu kile kitakuwa kinafanana. Al-Habshi rasulu kwa dhamma. Hapo mwalimu rasulu pia imeandikwa, kwa sababu kama inasomeka rasulu Ina maana mtume ndo aloona, sio aloonwa. Sawa sawa. Annahu raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabulu fi baitihi mustaqbil ash-Sham mustadbira al-Kaaba. Lakini kwa mujibu wa siyaki ni kwamba yeye alimuona Mtume alayhi salatu wassalam anajisaidia katika nyumba yake akiwa ameelekea upande wa Sham, amekipa au ameipa mgongo al-Kaaba. Unaweza ukasema kaona huyu kachungulia, au inawezekana labda kwa mujibu wa choo kilivyo, unajua mtu akiingia hapa ataelekea wapi, ataangalia wapi. Au kuna vile vyoo vya passport size, yaani mtu akiwa yuko wima labda unamuona alipoelekea, kwa hiyo hata akiinama unajua huyu kaelekea huku, nyuma yake ni upande huu, kwa sababu mtu anapojisaidia anatakiwa aende mbali watu wasimuone, kama hakuna jengo na kama kuna jengo basi aingie choo kilichojengwa ajistiri humo. Kwa hiyo hili likatumika kuwa ni ushahidi kwamba inafaa kukielekea kibula pale ambapo choo kiko ndani ya jengo au kukipa mgongo kibula. Qala wa li hadithi Marwan al-Asfar qala anakha ibn Umar ba'idahu mustaqbil al-qibla thumma jalasa yabulu ilayhi. Na kwa hadithi ya Marwan vile vile al-Asfar anasema Ibn Umar radhiallahu anhuma alimuinamisha ngamia wake upande wa kibula, kisha yeye akakaa akawa anajisaidia, akachutama akawa anajisaidia kumwelekea yule ngamia. Yaani labda ngamia kamweka hapa, yeye akachutama hapa, anajisaidia kuelekea upande huu wa kibula, akamfanya ngamia kama vile sutra, kama ukuta. Faqultu aba Abdurrahman, anasema Marwan al-Asfar, nikasema kwa kustaajabu, ewe baba yake Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an hadha, si imekatazwa kujisaidia kwa kuelekea kibula? Qala bala. Ibn Umar akasema naam, ndio imekatazwa. Inma nuhiya an hadha fi alfada, imekatazwa kujisaidia kwa kuelekea kibula pale inapokuwa kwenye sehemu ya wazi. Ama idha kana bainaka wa baina alqiblati shay'un yasturuka fala ba'sa, ama inapokuwa baina yako na kibula kuna kitu kinakustiri, kuna stara, kuna kizuizi, hakuna ubaya kuelekea kibula wakati huo. Kwa hiyo haya ni kama vile shekhe anataka kusema kwamba katazo la kuelekea kibla wakati wa kujisaidia au kukipa mgongo kibla ni pale ambapo mtu anajisaidia sehemu ya wazi, yuko nje na makazi na majengo. Ama anapojisaidia kwenye majengo, iwe ni msikitini au ndani ya nyumba, choo kimejengewa kina kuta zake, aelekee popote atakapo elekea. Na hiki alichokitaja ni moja katika kauli mbili za wanachuoni. Wameafikiana wote kwamba unapokuwa sehemu ya wazi usielekee kibula wala usikipe mgongo kibula, lakini wakakhtalifiana pale panapokuwa na jengo, choo kimejengwa. Je, ni ruhusa kuelekea ama katazo bado linafanya kazi? Kauli za baadhi ya wanachuoni wanasema katazo bado linaendelea kufanya kazi, lakini kilichokhitariwa hapa ni kwamba madamu uko ndani ya jengo basi unaweza kuelekea popote unapoweza kuelekea. Na wale waliosema kwamba unatakiwa usielekee kibula wala usikipe mgongo kibula hata kama uko ndani ya choo kilichojengwa, dalili yao ni hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, hadithi ya kwanza hapa, na hasa pale aliposema kipindi fulani tulienda Sham tukakuta vyoo vimejengwa vikiwa vimeelekea wapi? Kibla. Fawajadna marahidha qad buniyat, tumekuta vyoo vimejengwa vimeelekezwa kibla. Walikuwa wanajisaidia kwa uhuru? Hapana. Fananharifu anha, ndani ya majengo tuna mili kidogo, tunaacha ule upande wa kibula, wanastaghfirullah, alafu tunamuomba Allah maghfira. Kwa hiyo alichokielewa Abu Ayyub al-Ansari kwa kitendo hiki ni kwamba haifai kuelekea kibla sawaan uko sehemu ya wazi unajisaidia. Sehemu ya wazi manake sio sehemu ambayo inaonekana na kila mmoja, kusudio ni sehemu ambayo hakuna majengo.
Kwa hiyo alichokielewa Abu Ayyub al-Ansari ni katazo, sawa uko sehemu ya wazi au uko kwenye jengo. Lakini alichokielewa Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, madamu tu una kizuizi, iwe ni ukuta au kingine chochote, unaweza ukaelekea qibla. Kwa hiyo hapa ni kama vile kuna uelewa wa aina mbili tofauti. Uelewa huu ndio uliotengeneza ikhtilafu baina ya wanachuoni. Kwa hiyo watunzi wa kitabu hiki wakaona kuelekea qibla au kukipa mgongo qibla wakati wa kujisaidia hakuna ubaya madamu uko kwenye jengo. Ubaya na katazo ni pale ambapo uko sehemu ya wazi. Lakini kilicho bora ni kipi? Qala wal afdalu tarku dhalika hatta fil bunyan, na kilicho bora ni kuacha kukielekea kibla na kukipa mgongo kibla hata unapokuwa kwenye sehemu iliyojengwa, na kufanya kilicho bora ndio bora zaidi. Wallahu a'lam. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, ma yusannu fi'luhu lidakhili alkhala, ni yapi yanayosuniwa kwa yule anayeingia uwani kujisaidia. Qala yusannu lidakhili alkhala'i qaul bismillah Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith. Asome dua hii yule ambaye anaingia chooni, Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith. Hii alkhubthi wal khaba'ith imefasiriwa tafsiri mbalimbali, lakini mwisho wa siku ni machafu yote, yawe ni machafu yatokanayo na mashetani au ni machafu yatokanayo na waja katika uchawi na mfano wake na lolote. Kwa hiyo namuomba Allah akukinge, kwa sababu chooni ni sehemu ya uchafu na wachafu pia hupenda maeneo hayo katika majini na katika watu. Kwa unapoingia unamuomba Allah akulinde na kila aina ya uchafu. Wa inda alintihai wal khuruji, na anapomaliza kujisaidia na anatoka anasemaje? Ghufranak. Bas. Ama yale maneno alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani, kuna hiyo nyongeza na baadhi yetu tunaitumia, alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani. Wanasema hadithi zilizokuja na nyongeza hiyo ni dhaifu. Kwa hiyo madamu tunafuata mafundisho, au la zaidi kuishia hapa kwenye ghufrana. Tayib. Kwa hiyo uradi wa kuingilia ni huo, wa kutokea ni huo. Qala wa taqdimu rijlihi al-yusra, na katika yale yanayosuniwa ni mtu kutanguliza mguu wake wa kushoto inda dukhuli, wakati anaingia chooni. Walyumna, na kutanguliza wa kulia inda alkhuruji, wakati anapotoka chooni. Na hii ni sunna, yani kwenye mazuri siku zote unatakiwa utangulize mguu wa kulia, kwenye yale ambayo kidogo hayapendezi katika hali ya kawaida unatanguliza mguu wa kushoto. Unapokwenda kwenye kheri unatanguliza mguu wa kulia, unapoonekana labda unaachana na kheri hiyo unatanguliza mguu wa kushoto. Qala wa alla yakshifa, katika sunna vile vile, wa alla yakshifa auratahu hatta yadnuwa min al-ard, na asivue nguo mpaka akaribie ardhi, sehemu anayotaka kujisaidia. Asivue nguo mpaka ikaribie ardhi, yani ashafika ile sehemu anayotaka kujisaidia, kama ni sehemu ya wazi, wakati anakwenda kuchutama ndiyo anasega nguo. Sio unatoka ukumbini uko tayari kikoi kiko juu ya bega unaelekea uani kujisaidia, la. Au unaenda hata maporini, wasema acha mvue kabisa. Kwa hiyo acha hapa kwenda kujisaidia kule, hapana. Nenda na nguo yako mpaka pale unapotaka kujisaidia. Wakati unataka kuchutama, sega nguo, jisaidie. Ni katika adabu, eh? Qala wa idha kana fi alfadaa, na anapokuwa anajisaidia sehemu ya wazi, yustahabu lahu alibadu walistitaru hatta la yura, inapendeza aende mbali na watu na ajistiri na macho ya watu ili asionekane. Labda mko safarini huko barabarani, na hii inatokea sana hasa tunaposafiri kwa mabasi, ikatokea dharura ya watu kuchimba dawa njiani, dharura tu, sababu katika hali ya kawaida mabasi yanasimama kwenye vituo na kunakuwa na vyoo na watu wanakwenda kuchimba dawa kwa uhuru wao hata kwa muda mfupi. Lakini mara nyingine inatokea mtu amebanwa au dereva kasimamisha gari akatoa dakika mbili tatu kwa abiria wengine ambao na wao wamebanwa.
Maal asaf, yani utakuta mtu kashuka tu chini ya gari hapo hapo, yani ukimtazama hivi unamuona. Angalau basi njoo nyuma ya gari ambako hakuna kioo tunachoweza kukutazama kupitia kioo hicho. Hili ni la aibu, sawaan mfanyaji awe mwanamke au awe mwanamme. Hili ni swala la aibu, hata kama ni sehemu ya wazi. Angalia namna, angalau watu wasione maungo yako ya siri wakati unajisaidia. Lakini mwingine hana haya wala hana staha, ameshuka tu, tena inawezekana akaelekea huku huku basi lilipo, angalau tupe mgongo basi. Lakini mwingine atazama kuchuru. Kwa hiyo watu wote wamekuwa kama vile wavuvi. Wavuvi wenyewe wanasema baharini hakuna uchi. Kwa unaweza ukamuona mvuvi yuko hivi wa mnyama kabisa, wala hakuna kushangaana. Mwingine kavaa kiguo kinambana, ndio mavazi yao ya kawaida. Baharini hakuna uchi. Hakuna. Haya maneno si sawa. Kama utakuwa ndani ya maji kweli hakuna uchi, maji yatakuwa yamekustiri, lakini huko sehemu ya wazi ufuko kabisa, hapana. Na kanuni hii ya wavuvi imekwenda kuathiri hata wale ambao si wavuvi, madamu tu wako baharini, ufukweni, na katika sehemu ambazo watu hawana stara ni huko kwenye mabichi huko, kiasi ya kwamba ukionekana ustazi na mkanzu wako, oh, shangaa huyu amevaa kishamba namna hii. Huku unatakiwa angalau ujiachie, upepo huo unapita kila sehemu, ni salama kwa ajili ya afya yako. Leo umekuja na mkanzu wako, sijui mwanamke na mashungi yako na majilbabu yako, umekuja kuharibia watu mudi. Al-aura aura, uchi ni uchi tu, iwe itakavyo kuwa. Idhan wa idha kana fil fadha, katika adabu za kujisaidia mtu anapokuwa ugani, yustahabu lahu al-ibadu, inapendeza kwenda mbali kidogo na watu, walistitaru, na kutafuta stara na macho ya watu, hatta la yura, ili asionekane. Qala wa adillatu dhalika kullihi, na dalili ya yote haya hadithu Jabir radhiyallahu anhu qal, ni hadithi ya Jabir radhi za Allah zimfikie, amesema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin, kwenye safari moja tulitoka tukiwa na mtume alayhi salatu wasalam. Wa kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yati alburaza hatta yataghayyaba fala yura, na mtume alikuwa hajisaidii mpaka aende sehemu ya mbali ambayo haonekani. Huyo ni mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa hadithu Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika hadithi ya Ali radhiyallahu anhu amesema mtume alayhi salatu wassalam, sitru ma baina aljinni wa awrati bani adama idha dakhala alkhala an yaqula bismillah. Stara kati ya majini na kuwachungulia na kuchezea nyuchi za wanadamu ni pale mtu anapokwenda kujisaidia aseme bismillah. Kuna ile nyongeza pia inakuja, Allahumma inni a'udhu bika. Qala wa hadithu Anas radhiyallahu anhu, lakini kadhalika katika ushahidi juu ya hizi sunna tulizozitaja ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-khalaa qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bwana Mtume alikuwa anasema haya maneno sunna. Wa hadithu Aisha radhiyallahu anha, na kwa hadithi ya Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Bi Aisha alikuwa mtume idha kharaja min alkhala'i, anapotoka uwani, qala, anasema ghufranak. Ghufranak maana yake inakuomba msamaha na maghfira. Na mwanadamu ili uombe msamaha na maghfira wala huhitaji kufanya madhambi, bali hata unapofanya ya kheri unaweza kuendelea kuomba maghfira. Lakini huenda katika maana ya ghufranaka baada qada'i alhaja, hakika kukidhi haja ni neema, au sivyo jamani? Wale waliokosa neema hii katika hali ya kawaida wanajua thamani ya neema hii. Kwa hiyo huenda hatujamshukuru Allah haki ya kumshukuru pale anapotupa neema hii, angalau basi Allah tusamehe kwa kuwa hatuja kushukuru haki ya kukushukuru. Kwa hiyo neno ghufranak bado lina mnasaba kwa namna mbalimbali.
Qala wa hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha arada al-haja la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ard. Lakini kadhalika miongoni mwa adabu ambazo ushahidi wake ni maneno ya Ibn Umar, anasema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapotaka kujisaidia hasegi nguo yake mpaka ikaribie ardhi, mpaka ikaribie ardhi. Taban nguo zinatofautiana. Kuna nguo unaweza kuanza kuinua baada ya kuwa umeanza kuchutama, lakini kuna nyingine mpaka uishushe ndio uchutame. Mfano aliyevaa msuli au kikoi ndani hana bukta, huyu inawezekana anapoanza kuinama ndio akaanza kuisega nguo yake. Lakini yule ambaye amevaa suruali, huyu ni lazima alegeze mikanda na kuanza kuiteremsha suruali, alafu ndio aanze kuteremka. Yote kwa yote, usianze kuyafanya hayo mpaka ufike sehemu ambayo unajisaidia. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya adabu, mambo ambayo yanasuniwa kwa yule ambaye anakwenda kujisaidia. Almas'ala arrabi'a, mas'ala ya nne katika kukidhi haja, ma yahrumu fi'luhu ala man arada qada alhaja, yale yaliyoharamishwa kwa yule ambaye anataka kujisaidia. Kuna mambo yameharamishwa. Qala yahrumu albawlu fi alma'i rakidi, kwanza ni haramu kujisaidia haja ndogo katika maji yaliyotuaa, maji yaliyotulia ambayo hayatembei, ni haramu kujisaidia. Taban hapa imetajwa haja ndogo, lakini hata haja kubwa. Na taban imetajwa haja ndogo kwa sababu ndiyo haja ambayo sahali mtu kujisaidia popote, tofauti na haja kubwa. Kwa hiyo ni haramu kujisaidia katika maji yaliyotuaa. Lihadithi Jabirin, kwa hadithi ya Jabir kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, annahu naha anil bawli fil ma'i rakidi, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu kujisaidia katika maji yaliyotuaa, katika maji yaliyotulia. Idhan arrakidu huwa sakinu alladhi la yajri wala yataharrak. Ma'u rakid ni yale maji yaliyotulia ambayo hayatembei. Maana yake nini? Kama maji yanatembea inafaa kujisaidia, si ndio? Sawa sawa. Kama huku ni kufaa tu, lakini ukipata sehemu ambayo tofauti na maji kajisaidia huko. Lakini hakuna pa kujisaidia zaidi ya kwenye maji. Kama maji yanatembea, mfano haya maji ya mitaro, limwage. Kadri yanavyotembea maji yanaendelea kutahirika, kusafishika. Hata kama uko mbele watu wanatawadhia, wewe ukalimwaga hapa mpaka yanafika kule mtendeni, hiyo haja yako haipo tena, na maji yanakuwa safi, watu wanaendelea kutumia. Ndio faida ya almau rakid, maji yanayotembea. Qala wala yumsiku dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, wala sishike kiungo chake cha siri kwa mkono wake wa kulia akiwa ana baua. Wala yastanji biha, wala sistanji kwa kutumia mkono wa kulia. Mkono wa kulia utabeba tu maji. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha bala ahadukum fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi wala yastanji biyaminihi. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam anasema anapojisaidia, anapobaua mmoja wenu asishike kiungo chake kwa mkono wa kulia wala asistanji kwa mkono wa kulia. Kwa wale wasiokuwa Waislamu haya inawezekana wanayafanya katika hali ya kawaida mno, lakini Uislamu umetoa mafundisho. Mkono wa kulia una kazi za heshima. Sasa kwenda kuichezea haja kwa mkono wa kulia alafu baadaye ndio huo huo unakuja kuutumia kwa vitu vingine vya heshima, kula na mfano wake, hakika itakuwa hujatenda haki. Yote hii ni mikono, lakini kila mmoja umepangiwa matumizi yake. Qala wa yahrumu alayhi albawl au alghaitu fi at-tariqi au fi adh-dhilli, na ni haramu mtu kujisaidia haja ndogo au haja kubwa njiani. Unajua watu wanapita hapa, ukienda ukalikita pale. Kwa hiyo kila anayepita, Allah mlani huyu, utaombewa laana mpaka ushike adabu. Uislamu ukasema hapana, ujisaidie pale penye njia ya watu, madamu watu tu wanapita, sawa ni iwe njia kubwa au iwe kichochoro. Au fi dhilli, Au kujisaidia chini ya kivuli, hasa kile ambacho kivuli cha mti wa matunda au kivuli cha mti ambao watu wanakaa chini ya kivuli hicho, kuna maskani ya watu. Wewe kwa maksudi ukashusha mzigo pale, watafuta nini tofauti na laana? Na kuna watu wana maksudi hayo, nasallallahu salama. Kuna mtu anahisi hili ni wakere hawa watu hapa, anaenda kuwaekea mzigo, najua siku nzima hawatakaa hata wakipiga deki pale, lakini kile wakifikiria leo tumeamka tumekuta kitu cha moto, hawawezi kukaa. Inawezekana unaona unawakera, lakini ni sababu ya kupata laana. Kwa hiyo haifai kujisaidia kivulini, yani chini ya kivuli cha watu, au fil hadaiq al-amma, au kwenye garden za public. Yani unajua hii ni bustani, watu wanakuja kupumzika hapa, wanapunga upepo, unakwenda kuwaharibia hali ya hewa, haifai. Au tahta shajaratin muthmira, au kujisaidia chini ya mti wenye matunda, hata kama hauna kivuli. Au mawaridhi almiyah, au kwenye vyanzo vya maji. Hapa kuna bilauri, kuna birika lina maji, labda watu wanakunywa na wewe unakwenda kutia haja yako. Haramu. Haya yote ni haramu. Lima rawa Muadh qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kile kilichopokelewa na Muadh ibn Jabal kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ittaqul malaina thalath, yaepukeni mambo matatu ambayo ni sababu ya kulaaniwa. Ittaqu almalaina athalath, yaepukeni mambo matatu ambayo ni sababu ya kulaaniwa. Albaraza fil mawaridi, kujisaidia kwenye vyanzo vya maji. Wa qari'ati tariq, na katikati ya njia, hata kama pembeni, madamu ni njia ni tu. Wadhilli, na chini ya kivuli, kivuli ambacho watu wanatumia. Qala wa lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia katazo jingine ni kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ittaqul la'inaini, yaepukeni mambo mawili ambayo husababisha na kuleta laana. Qalu wa man la'inani ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, ni yapi hayo mawili ambayo ni sababu ya kulaaniwa? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, la kwanza ni mtu kujisaidia katika njia ya watu, njia ambayo watu wanapita. Au dhillihim, la pili, au kujisaidia chini ya kivuli cha watu, yani kivuli ambacho watu wanatumia kwa mambo yao mbalimbali, iwe ni maskani au matumizi mengine yoyote ya halali, ni haramu. Qala kama yahrumu alayhi qira'atu alquran, kama ambavyo ni haramu kwa yule anayejisaidia kuisoma Qur'an. Wa yahrumu alayhi alistijmaru birrawthi au al'azmi au bit-ta'ami almuhtarami, na ni haramu vile vile kujisafisha kwa kutumia kinyesi cha mnyama au mfupa au chakula ambacho ni kitu chenye kuheshimika. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Jabir radhi za Allah zimfikie, amesema naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yutamassaha bi'azmin au biba'rin. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekataza mtu kujipangusa kwa mfupa anapomaliza kujisaidia au kwa kinyesi, na hasa cha ngamia ndio kinaitwa alba'ra, lakini lengo ni kinyesi cha mnyama yoyote katika hawa wanyama ambao ni wanyama hoa. Qala wa yahrumu qada'u alhajati baina quburi almuslimin, kadhalika ni haramu kujisaidia kwenye makaburi ya Waislamu, iwe haja kubwa au haja ndogo, ni haramu kujisaidia makaburini. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ubali awasta al-quburi qadaytu hajati au wasta as-suq, sijali nimejisaidia katikati ya makaburi au katikati ya soko. Yani haya mawili yote ni sawa katika ubaya. Hakuna aliyejasiri kujisaidia katikati ya soko, Maana kuna watu wako hai pirika pirika, wewe katikati ya soko unasega nguo yako, unachutama, unajisaidia, utakuwa huna akili vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo ubaya wa kujisaidia sokoni kati kati mbele ya umma unajulikana na kila mmoja, ijulikane pia ni ubaya kujisaidia makaburini. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ni haram Kuyafanya kwa yule anayekidhi haja yake. Almas'ala alkhamisa, mas'ala ya tano, ma yukrahu fi'luhu lilmutakhalli, yale ambayo yanachukiza ni makruh kuyafanya kwa yule anayejisaidia, ni makruh, hayajifikia uharamu lakini ni mabaya. Qala yukrahu hala qada'i alhajati istiqbalu mahabbi ar-rihi bila hailin, ni makruhu wakati wa kukidhi haja kuelekea upande ambao upepo unapiga, yani upepo unavuma hivyo ukaelekea hivi kama ndege, unakinzana na upepo eh? Upepo unavuma hivi, wewe unajisaidia kuelekea hivi, kwa hiyo wewe unapeleka upepo unarudisha, ni makruh. Bila hailin, pale panapokuwa hakuna kizuizi. Lialla yartadda albaulu ilayhi, ili mkojo usimrudie, ili haja ndogo isimrudie kwa kupulizwa na upepo. Kwa hiyo hili ni makruh pale unapojisaidia sehemu ya wazi, ikiwezekana pia angalia upepo unapulizia wapi, kama upo, kama ni katika hali ya kawaida jisaidie. Qala wa yukrahu alkalamu, na ni makruhu pia kuzungumza. Makruhu kuzungumza, labda ibidi, lakini katika hali ya kawaida hapana. Na kuna watu wala hawaoni kinyaa, wengine hutumia maneno magumu kabisa. Na kuna baadhi ya maeneo hasa wanawake, Allah wastiri na tustiri na sisi pia. Unaweza ukaingia fulani mama, ukaingia nyumbani, mama fulani yuko uani, mama fulani usikia niko chooni, na anamalizia ile moja kwa moja kabisa, sio niko chooni najisaidia, niko chooni na. Angalau basi Waswahili wamebuni utaratibu mwingine ile wa wanaepuka hii mazungumzo hii kwa sababu ni makruhu. Kwa hiyo angalau tukiweza kutumia utaratibu huu nafikiri itapendeza. Hata na wewe unapokwenda chooni ili kujua kuna mtu au hakuna, angalau kidogo kohoa na yule aliyeko chooni pia ajibu manake nipo. Ile ni kama vile unauliza upo, na wewe unasema nipo. Wallahi, katika tabia ambazo si njema, hasa kwenye vyoo vya umma kama hivi msikitini. Yaani mtu anakwenda uani, anaona mlango umejisindika, hajui ndani kuna mtu au hakuna, wala bila kutumia kiashiria chochote cha kuuliza, anaufungua mlango moja kwa moja, angalau hata gonga basi. Alafu aliyoko ndani na yeye akigonga, unajua kuna mtu. Fanya kama unataka kuusukuma hivi mlango bila kuufungua, kama ndani kuna mtu angalau na yeye atatoa ishara kwamba nimo. Lakini mwingine anakuja tu mlango pap, unakutana na mtu pale kachutama, wafanyaje? Zaidi ya kuwa umemuondolea stara aliyokuwa amejiwekea. Qala wa yukrahu alkalamu, inachukiza kuzungumza. Faqad marra rajulun wan nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yabul, kwa kuwa ilitokea siku moja kuna mtu anapita sehemu na mtume anajisaidia sehemu ya wazi, fasallama alayhi falam yarud alayhi, akasalimia lakini bwana mtume hakuitikia salamu. Taban alipomaliza alikuja kuitikia. Qala wa yukrahu, lakini kadhalika ni makruhu an yabula fi shiqqin wa nahwihi, mtu kukojoa kwenye shimo au mfano wake. Sio shimo la choo, shimo la choo tayari ni choo, haya ni mashimo mengine. Umekwenda kujisaidia huko sehemu ya wazi, ukaona shimo wala hujui ni shimo la kiumbe gani, churu, ukaanza kutumbukiza asili yako, ni makruh. Na mara nyingine huenda kuna kiumbe kikali kikakuudhi, kikakudhuru. Watu wanaokaa sehemu za fuko za bahari, katika tabia mbaya wanazopenda kuzifanya ni kupenda kujisaidia kwenye yale mashimo ya mafuro. Kuna viumbe vimekaa kama scorpion, kama nge hivi kwenye fuko za bahari, unaona vinatembea, vina rangi nyeupe, jina ninalojua wanaita mafuro. Na wengine unakuta kuna nyumba zao ziko hapo tu kwenye mchanga, ukimkimbiza anaingia kwenye shimo. Kwa hiyo kuna watu wana makusudi kwamba huyu namtoa kwa mkojo, churu, maskini anatoka. Yule hana madhara makubwa hivyo, lakini inawezekana kikatoka kitu kingine kikakudhuru, na inawezekana hilo shimo ni makazi ya kiumbe kingine hatari zaidi. Kwa hiyo ni makruh mtu Kujisaidia kwenye mpasuko mfano wa shimo. Lihadithi Qatada an Abdullah ibn Sarjis, kwa hadithi ya Qatada kutoka kwa Abdullah ibn Sarjis anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an yubala fil hujri, fil juhri. Bwana Mtume amekataza mtu kujisaidia kwenye shimo. Qila liqatada, pakasemwa kuulizwa Qatada, fama balu aljuhri, kwa nini shimo likatazwe? Kuna shida gani kujisaidia kwenye shimo? Qala yuqalu innaha masakinul jinni, akasema Qatada, inasemekana kwamba mashimo ni katika makazi ya majini, kwa hiyo tuepuke mashimo. Waliannahu la yaman an yakuna fi hayawanun fayudhihi, lakini kadhalika ukiachilia mbali kuwa ni makazi ya majini, hakuna usalama, inawezekana kuna mnyama au kuna mdudu ambaye atakuja kumuudhi kama atajisaidia. Au yakunu maskanan liljinni fayudhihim, au inawezekana ikawa ni makazi ya majini akawa kera. Wayukrahu an yadkhula alkhalaa bishay'in fihi dhikrullah, lakini kadhalika katika makruhat qada'i alhaja ni makruhu kuingia uwani na kitu ambacho ndani yake kuna utaji wa Allah, kuna jina la Allah, illa lihaja, isipokuwa panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha dakhala al-khalaa wada'a khatamahu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapoingia uwani kujisaidia anavua pete yake, na pete yake ilikuwa imeandikwa nini? Muhammadun Rasulullah. Alikuwa anaitumia pia kugongea muhuri kwenye zile barua. Kwa hiyo kuna neno Allah, fihi dhikrullah, kwa hiyo akawa anaivua. Ama inda alhaja wadharura fala ba's, ama pale panapokuwa na haja na dharura hakuna ubaya. Mfano kalhajati ila dukhuli bil awraq an-naqdiyya allati fiha ismu Allah, kama vile panapokuwa na haja ya kuingia na pesa ambayo labda katika nembo za pesa hiyo na yale yaliyoandikwa ni jina la Allah. Mfano labda riali ya Saudia, sijajua kwamba ina bendera yao au vipi, na ile bendera ina la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tayari hapo ndani kuna jina la nini? La Allah. Kwa hiyo kama una pesa mfano ina hilo jina, kwa namna yoyote huwezi ukaiacha nje, utaitia mfukoni, utaingia nayo, na inawezekana pia uko nje unaye wa kumwachia. Kwa hiyo kwa dharura hiyo ruhusa kuingia nayo uwani. Katika vitu ambavyo niliwahi kuvipitia, sijajua vikoje, wale wenye uhakika watatuelezea. Inasemekana kwamba kwenye bendera ya Saudia iwe itakavyokuwa huwa haipeperuki nusu mlingoti, hasa anapokufa mtu. Kawaida nchi nyingi zina utaratibu kwamba panapotokea msiba ambao unaonekana kuwa ni msiba wa taifa, bendera ya taifa inapepea nusu mlingoti kuonyesha heshima labda kwa huyo aliyekufa. Lakini anasema bendera ya Saudia, I'm not sure, haipepei nusu mlingoti, siku zote inakuwa juu ya mlingoti, kwa sababu yale yaliyoandikwa hakuna ambaye ana heshima kushinda yale maneno la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ikipeperushwa nusu mlingoti, maana yake huyo aliyekufa ana maana kuliko kalimatu tauhid, na yupo ambaye ana maana kushinda kalimatu at-tauhid. Wallahu a'lam. Qala amma inda alhajati wadharurati fala ba'sa, ama panapokuwa na haja na dharura kuingia uwani na kitu ambacho kuna utaji wa Allah ndani mwe, kalhajati ila dukhuli bil awraq an-naqdiyya allati fiha ismu Allah, hakuna ubaya kama vile inavyotokea mtu ana pesa ndani yake kuna jina la Allah, fa innahu in tarakaha kharijan kanat urdatan lisariqa au an-nisyan, hakuna ubaya kuingia nayo, maana akiacha nje huenda ikaibiwa au akaisahau. Qala amma almushafu, ama msahafu kesi yake maalum si makruhu tena hii. Fa innahu yahrumu ad-dukhul bihi sawa'an kana dhahiran au khafiya, ni haramu kuingia nao chooni, sawa sawa uko wazi au umefichwa kwenye koti lako au nini, usiingie nao msahafu chooni. Msahafu usiingie nao Chooni, sawa uko wazi au umefichwa. Msahafu, tuelewane jamani, msahafu liannahu kalamullah wa huwa ashraful kalam, kwa sababu msahafu kilichomo ndani ni maneno ya Allah na haya ni maneno matukufu. Wa dukhulul khala'i bihi fihi naw'un min al-ihana, na kuingia nao chooni kuna namna fulani ya kudhalilisha huo msahafu. Hapa nimesisitiza msahafu sababu najua kuna maswali kama mawili yatakuja. Swali la kwanza, sasa hivi tuna soft copy za misahafu kwenye simu zetu. Hiyo simu ambayo umeweka msahafu, huo msahafu umebadilisha jina la simu yako ikawa haitwi tena simu, yaitwa msahafu? Hapana. Kwa hiyo hapo chooni utakuwa umeingia na simu au na msahafu? Umeingia na simu. Sawa sawa. Labda kama ilikuwa ina play una off, kama ime display pia unaiondoa, unaingia na simu yako kama kawaida. Kwa hiyo hilo halina mushkila. Na lau ingelikuwa simu zenye misahafu tunatakiwa tuziwache, sijui tungeziacha wapi wakati tunaenda kujisaidia. Aidha, jambo la pili, yule aliyehifadhi Qur'an, hata kama sio yote, yaani hapa hamna, kila mmoja anayo suratul Fatiha, hamna yani Kuna ambaye hana suratul Fatiha? Tumehifadhi, si ndio? Sasa ingekuwa nayo atakiwa ibaki nje. Tungeiweka wapi hiyo suratul Fatiha tuliohifadhi? Wachilia mbali aliohifadhi Qur'ani nzima, hiyo suratul Fatiha tu, kwamba wewe tayari unayo suratul Fatiha, au tujalie unao msafu mzima uko hapa kichwani, ndio unakwenda kujisaidia, unatakiwa utoe uweke nje, alafu ukija, hilo halimkini. Lakini wewe naye ulihifadhi Qur'ani, wewe pia huitwi msahafu, utabaki kuwa ni binadamu, na zile ahkam zinazohusiana na binadamu nawe zitakuwa zinakuhusu. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni almushaf, msahafu. Ni haramu kuingia nao chooni, sawaan uko wazi au umefichika. Leo tukome hapa tukiwa tumemaliza albabu thalith, mlango wa tatu. Majlisi ijayo insha Allahu taala tutauanza mlango wa nne ambao unazungumzia mswaki na sunna za kimaumbile. Katika mlango huu wa pili, mlango wa tatu afwan, katika mlango huu wa tatu ambao unazungumzia kukidhi haja na adabu zake, tumejifunza vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni kustanji kwa kutumia maji, kadhalika kustanji kwa kutumia kingine ambacho ni mbadala wa maji. Maelekezo ni kwamba mtu anapojisaidia anatakiwa ajisafishe sawaan kwa kutumia maji au mbadala wa maji, na kama ataweza kuyafanya yote mawili hakika ni vyema zaidi. Na kile kinachoweza kutumika mbadala wa maji ni kile ambacho ni kisafi, kinachoweza kusafisha, lakini pia kinachofaa kutumia kwenye kujisafisha. Na pale unapotumia tofauti na maji, angalau ujisafishe hiyo sehemu kwa mara zisizopungua ngapi? Tatu. Masala ya pili tukazungumzia kuhusiana na kuelekea kibla wakati wa kujisaidia au kukipa mgongo kibla. Tukaona kuwa unapokuwa sehemu ya wazi, wanachuoni wameafikiana haifai kukielekea kibla au kukipa mgongo kibla. Lakini unapokuwa kwenye jengo au sehemu ambayo umejiwekea kizuizi, wamekhtalifiana kwamba je, inafaa au haifai. Lakini kilicho bora zaidi ni kuto kuelekea kibla, sawaan unajisaidia sehemu ya wazi au kwenye jengo. Masala ya tatu ni yale mambo yaliyosuniwa kwa yule anayeingia uwani. Anapoingia aseme bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, akiwa anatanguliza mguu wake wa kushoto. Anapotoka aseme ghufranak, akiwa anatanguliza mguu wake wa kulia, na wala asisege nguo isipokuwa anapofika mahala anapokusudia kujisaidia, na kama ni sehemu ya wazi aende mbali kidogo, asionekane na walimwengu. Masala ya nne, mambo yaliyoharamishwa kufanywa kwa yule anayetaka kujisaidia. Katika yaliyoharamishwa ni kujisaidia kwenye maji yaliyotuaa. Katika yaliyoharamishwa ni mtu kujishika sehemu zake za siri kwa mkono wake wa kulia au kustanji kwa mkono wake Wa kulia. Kadhalika ni haramu kujisaidia njiani chini ya kivuli au kwenye bustani za umma au chini ya mti wenye matunda au kwenye vyanzo vya maji. Kama ambavyo ni haramu kusoma Qur'ani kwa yule ambaye anajisaidia, na kadhalika ni haramu kujisafisha kwa kutumia kinyesi, mifupa au chakula au chochote ambacho ni cha kuheshimiwa na hakifai kwa matumizi hayo. Kadhalika ni haramu kujisaidia makaburini, kama ambavyo ni haramu kujisaidia katikati ya soko. Masala ya tano tuliyohitimisha nayo ni mambo yanayochukiza kufanywa na yule mwenye kujisaidia. Jambo la kwanza, kukabili upepo. Unavuma hivi na yeye anakinzana nao. Lakini kadhalika ni makruh kujisaidia kwenye shimo, kama ambavyo ni makruh kuingia chooni na kitu ambacho ndani yake kuna utajo wa Allah, ila pale inapokuwa ni dharura. Lakini kwa upande wa msahafu ni haramu kuingia nao chooni, sawaan umefichwa katika mavazi ya huyo anaingia chooni au uko wazi unaonekana, inabaki kuwa ni haram, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Allah na maneno ya Allah ni maneno ya kuheshimiwa. Kuingia nayo chooni katika hali hiyo ni aina fulani ya kuyashusha thamani na kuyadunisha. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.